Zaidi ya miongo minne, wakazi kutoka vijiji vya Maloho, Bumang'ale, kunradhi, na Chebosi ni eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, wamekumbana na kero ya funza ambao wakazi hao wanaamini kuwa ni laana walioachiwa na mababu zao. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa kujitegemea Augustine Were, anatisimulia kwamba baadhi yao sasa wanataka tambiko kufanywa ili kuondoa laana hiyo.
Mtazamaji, hii ndiyo taswira tunayokutana nayo nyumbani kwake mzee Julius Nandasaba. Ukuta huu ukiashiria masaibu na changamoto anazozipitia katika maisha yake. Wito wake ni kwa serikali na wahisani kujitokeza ili kuweza kumwondoa katika hali hii ya uchochole na funza unaomhangaisha kila siku.
Funza ndio iko nayo mingi hapa sana, mahali ambayo naishi hapa. Sijui uchafu ya poma yangu yenyewe au namna gani, lakini inafunza mingi sana hapa, nauma mimi sana. Mama nauma naye zaidi kushinda mimi, kwa sababu mimi mwenyewe najikasa, napatianga watoto, unatoa, nachukuako nini hii mafuta inaitwa ng'ombe, najipaka. Siku nayo kama naenda kwa nini kwa malasi yetu yangu, ndio nasikia ubaya kabisa, kwa sababu inakula mimi kabisa.
Hata hivyo, kutokana na kilio cha wanajamii hawa akiwemo mzee Julius Nandasaba, mashirika ya kijamii wakishirikiana na serikali ya kaunti ya Bungoma wametoa hamasa na matibabu ya bure kwa wakazi hawa.
Nimepata dawa nitapaka, alafu ya kumeza iko hapa.
Na huwezi lala. Hiyo kweli, hata mchana wote huwezi lala, na unaumwa tu kila mahali.
Nianja saa 4 miaka 20. Miaka 20 nakaa nayo tu.
Na maisha imekuwaje hiyo miaka 20?
Na maisha ni mbaya. Watoto wangu wanatoroka mimi.
Nikiripotia NTV mashinani kutoka kijiji cha Bumang'ale, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Augustine Were.